Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, yo, yo. Welcome to yet another episode of 254 in Europe. I'm your host, Mandifre.
Black man in the house.
Black man in the house, kama kawa, kama dawa.
Insurance wakaniambia nikapeleke kwa garage.
Okay.
Ukapeleka kwa garage, ilikuwa manze wanipigie simu jana niiende.
Mhm. Mhm.
Da, nimengojea wapi? Sijapigiwa tenje.
Na mbona hukupiga?
Sijui, I don't know. Lakini kuna mtu alikuwa nikiipeleka huyo jamaa alipata naye, alipata na jamaa moja Mturuki kijana, akaniambia kuna probability hii dinga utaitiwa hii wiki.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mzee, hii nchi haiwezi bila gari kama umezoea dinga.
Mm. Ni noma.
Nakwambia jana nilienda job, nilipanda basi nikashuka kwa sababu hizo connection za basi wewe unazijua vile ni impossible kufika job.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nikafika mahali ikakuwa lazima nitembee.
Mm.
The walking distance is about 20 25 minutes.
Na hii njeve.
Na hii njeve. Alafu ni ile njeve ya upepo.
Mhm.
Snow imemwagika hapa serious. Hey, nilitembea nikasikia. So vile nilikuwa nimetoka, vile nimezoea kutoka tu na dinga unaingia umeenda.
Mhm. One time.
Sikuwa nimevaa long kalsong ndani, nimevaa tu track yangu.
Long kalsong ni thermal trousers yenye mtu anavaa ndani, alafu unavaa trouser ingine juu. Mhm.
Mzee, sikuwa nimeipiga. Sasa si mi nimezoea tu ile maisha yangu ya kuingia kama umenini.
And I one time yani.
Nimevaa katrack kangu kawaida.
Aha.
Track yenyewe ingekuwa hata ni jogger. Unajua kuna hizi jogger warm, hizi thick.
Mm. Mhm. Mhm.
Haikuwa ni thick.
Mhm.
Nilitembea nikasikia upepo imenipiga.
Mhm.
Mabengo zimeanza kufreeze. Unajua ilibidi nifanye nini?
Mm.
Nilipiga rodi mpaka job.
Teke.
Nilikimbia, nimefika job, nina sweat mpaka hapo kwa reception watu wanashindwa rada.
Kuchangamsha damu. Eh, rada. Nani amekutoa mbio?
Na sweat na ni winter.
Aha.
Naambia jo wangu, that is it mzee.
Gari. But unajua kama ungekuwa umeekwa, hiyo gari ingekuwa ishashughulikiwa one time. After umekulwa kibare, bado gari inashughuliki.
Mzee, unaongelea bwana ya so bwana ule jamaa ameoa mtoi wa Sonko nini?
Eh, huyu msee alipigwa bare hadi nikamwonea huruma.
Bare gani na mtoto, lakini mapenzi, mapenzi. Huyu jamaa ni nini amfanyia huo mtoi? Alipigwa bare, unasikia hii story ilianza, huo mtoi ndio alipigia madhe yake simu akilia.
Mm. Mhm.
Madha ni aje huku ninanyoroshwa.
Mhm.
Sasa kidogo kujeni madha akamwambia ni aje, natuma mzae huko, mzae akashuka huko mbio teke teke.
Mhm. Ah, shughuli. Aha.
Style huo mtoi amezoea kunyoroshwa.
Mm.
But kitu ilinistua ni eti amezoea kunyoroshwa lakini hataki kuona mtu wake akiguzwa. Hiyo ni mapenzi gani?
Eh, mndukulis, mchudezi yani huyu jamaa anapiga basi hiyo kitu fiti sana.
Unataka kuniambia huyo jamaa anaipiga vile inavyofaa.
Anaipiga vile inafaa.
Alafu kae ukijua ni mnduli.
Mhm. Mnduli ni?
Mnduli ni Mkamba.
Aha, okay.
Huyo jamaa kwa hivyo anaipiga vile inaweza. Lakini kuna watu huangukia. After nakwambia huyo jamaa alipigwa baro.
Basi ume. Mhm.
Ikabidi kadem kameingilia, usipige bwana yangu.
Ndu.
Sonko na yeye akajaa noma hapo akasema unajua ni aje usijaribu nini kana watoto sijui nini nini nini.
Mhm. Yeah. Mm.
Kidogo huyo jamaa tena
Mhm.
kuna watu wanakuwaga na bahati. Naweza sema ni bahati ama huyo jamaa ni jamaa blood fucking. Kwa sababu Sonko akienda jamaa anamfuata, anamwambia mtu wangu gari yangu imeharibika.
Yeah. Aha. Eh.
Dinga yenyewe ni Range Rover my friend, alibaiwa na Sonko.
Nani Sonko alibuy hiyo ndai? Na anamwambia imeharibika.
Sonko na hizi hasira anamwambia ati unajua ni aje?
Mhm.
Kuja kwa ofisi Monday.
Bas.
Umepewa bibi, unalipiwa school fees, shopping mnalipiwa, rent na kila kitu.
Watoto na rent imelipi, nyumba amepewa.
Yaani wewe tu kitu inafaa present hapo ni mkwangala.
Msee. Sasa huyo bibi, sasa wewe ungekuwa kwa hiyo scenario yake, ungeguza huyo bibi ama huyo dem?
Mimi okay, ninajiweka kwa situation mbili hapa. Najiweka kwa situation kama mzazi.
Mhm. Okay.
Wacha nianze mimi kama mzazi. Nikiangalia hapa.
Mhm.
Okay, the reason why huo jamaa anapiga huo mtoi maybe financially labda sijui sababu, but nikijiweka kama mzazi, mimi mtoi wangu, tuseme vile niko mtoi wangu akipigwa hivyo, the only reason yenye inafanya huo fala akae hapo ni kwa sababu wako na maziwa.
Mhm. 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 Mm.
What if Sonko angekuwa ni mtu wako udu? Do you think huyu jamaa angekaa na huo mtoi?
Ngumu.
Hiyo relationship ingekuwa, si angekuwa shamfukuza?
Angekuwa ashamtoa teki ashaleta mwingine.
Angekuwa shamvunja vunja. So Mimi nina feel isipokuwa I don't know, ukiangalia what if, unajua hii ni life, God forbid, eh? God forbid mtu kama Sonko, God forbid, it's just a bad example.
Yeah.
Ama wacha tuiweke in another way, Sonko akakuwa udu, unafikiri huo jamaa anaweza maintain huo bibi, anaweza kaa na huo bibi, anaweza vumilia kwa shida na nini na nini na nini, si anaondokea?
Ana pace.
But for the sake of anajua kile kitu anapata hapo, that is why
Na msee. Mimi ningekuwa nikiosha vyombo
unaweza nyenyekea hiyo design.
Siwezi, lakini ikifika point ati nimedungwa renji, ati kila kitu iko sorted, hadi kipocket money tunataka kwenda sijui Bahamas, we ingia tu kwa ndege kama umejitoa. Ai mzee, kuosha hizo mavyombo na zispin, my love, utakula nini kesho? Eh? Massage, akishafika hivi ni massage very fast. Mwambie ni nini ingine unataka? Ningenyenyekea mbaya.
Mzee, kulingana na vile ninaona, nilisikia hiyo video jamaa akijiexplain. Sonko akimwambia najua biashara ziko chini, biashara nini nini, jamaa inakaa anapiga biz, lakini inakaa kidogo upande ya mbosho kuna vile alikuwa na vitu mbili tatu zinamsumbua. But at the same time mi nafikiria huyu jamaa anatake advantage. Why? Vile aliambiwa kuja na wazazi, kienda na wazazi kulingana najua vile najua Sonko ni mtu aina gani, unajua huyu ni jamaa ana roho safi
By the way, kama namwambia gari imeharibika, naambia kuja kwa ofisi Monday, amepiga mtoto wake.
na amepiga mtoto wake. Sikiza, mimi ninaona huyu jamaa strategy anapiga hapa kwa hapo kukamua style, aliambiwa ende na wazazi waongelele, labda ataenda na wazazi, wazazi pia walie, si unajua washajua weakness. Hii ndio disadvantage ya kuwa mkind, washajua weakness ya Sonko, waende wanyenyekee hapo, baada ya mwisho waseme ni sawa, kaa na bibi na mkae kwa amani, arudi apige wazazi mfuko, shikeni fare, awapatie ngiriso. Unajua hiyo pia inaweza kuwa ni strategy. Labda alipigiwa simu na wazazi, huku tuko vibaya na yeye yuko vibaya, akajua hii ndio strategy atatumia.
Piga dem bare.
Piga bibi aite baba yake, alafu baba yake atuite mkutano na wazazi, wazazi watoke na kakitu. Usicheze Nairobi, shamba la mawe.
Ni kama high school anaambiwa enda go bring your parents. So huyo jamaa unadhani aliingia Jeevanjee akaokota tu wazazi hapo akapeleka.
Of course, lakini nafikiri wanajuana.
Wanajuana, of course, of course.
Wanajuana, but
But still hiyo kupiga bibi hiyo ni ufala.
okay, what will happen hebu tuiweke hiyo situation hapa kama Sweden. Umepiga bibi hapa Sweden.
Umepiga mzee, ina depend.
Nini itafanyika? Bibi wa Sonko, will it ever happen that ati tuseme umezaa mlami alafu wako fiti, alafu upige mtoto wao?
Ina depend. Utaitana. Kama wewe ni Mswidi uko hapa, uko sawa. Okay, itakuwa noma, itakuwa kesi kama watakusema. Sasa venye umesema kama situation ya bibi yake anasema, usipige mzee wangu. Ina depend, kuna mademu hupigwa na wanakanyagia juu wanapenda huyo jamaa.
Okay, imefika mpaka pale.
Imefika point
Unajua sio mara ya kwanza huo mtu yeye amepigwa.
wameita makarao. Ikifika point wameita makarao, kwanza inakuwa kesi, unashikwa. Kama mnaishi pamoja unaambiwa ni aje, haufai kukaa kwa hii nyumba, tafuta mahali utakaa. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hiyo kitu ya kwanza, hiyo ni ndani. Hapa kunaga kusolve ati Kenya unaweza ambiwa solvini huko nje. Kuna kitu kama hiyo.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, utashikwa, upelekwe ndani, waangalie, wapime mama, waangalie uso yake iko aje, kama inaitwa groove inaitwa severe damages, kitu kama hiyo. Wacheki, wa analyze situation, waone huyu jamaa hii punishment yake ni either 2 years of jail time ama a certain amount of fine. Ikiwa hivyo ni automatic unawekwa ndani.
Hapa domestic violence inakuwaga ni noma, my friend.
Automatic unawekwa ndani. Lakini ikiwa ni kesi kidogo kidogo, sasa wewe umesema hata yeye ndo alinipiga wa kwanza, huyu anasema ni mimi huyu alinipiga, sasa inakuwa word against word. Sasa hiyo mnaenda kwa station, mnaandikisha kesi, alafu sasa mtapatiwa date ya kusikiza. But bwana anaambiwa ngo ajitoe kwa hiyo keja.
Wife ndo anaachwa.
Wife anaachiwa.
Hata kama nyumba ni ya bwana, wife itabidi aondoke.
Lakini kama mko na watoi, na kama mko na watoi, social services zinakuwa included direct.
True.
Social services wanakuja, wanachukua watoi, hata hawachukui mkiwa mtaani, wanangoja watoi wakiwa chuo. Wanakuja wanachukua. Kujeni. Wanaingisha interrogation, wanauliza nyumbani mnaendelea aje? Ni nani alianzisha? Ni nani alifanya hii? Mna feel mko in peace mkaa kwa nyumba?
Hapana, tunaogopa fathe ama tunaogopa mathe. So after hapo wana tuma information kwa makarao, wanaambia watoi wamesema hii na hii na hii. Na hao husikiza watoi, kitu ya kwanza wanasikiza ni watoi. Juu watoi hawana need ya kudanganya. Most of them. Kutoka hapo sasa ndio inakuwa kesi. Mnaambiwa wewe sasa, wewe mke mnaamua mtakurudiana ama mnataka kuishi pamoja, basi itabidi msikizane.
Naje kama dem amependa, kwa sababu hiyo situation ya Sonko, mtoi wa Sonko amependa huyu jamaa, anapewa mkwangala vizuri, so hapo watasolvaje? Wanaangalia upande wa mapenzi ama sheria inachukua mkono? Umepiga bibi, unaenda ndani, hakuna cha msikizani huko nje.
Hapana. Lazima kukuwa na complainant. Sasa hiyo ndio kitu. Kama hakuna complainant unaenda aje ndani na hakuna video evidence? Sometimes makarao, complainer ni bibi.
Complainer ni mgani na bibi amepiga simu?
Sasa si ndo nasema bibi akiamua kudrop hiyo kesi, story imeisha.
Inawezekana.
Bibi akiamua, mi nimeamua ku withdraw kesi, fine. Ana drop kesi. Lakini kama kungekuwa na video, tuseme amempiga bare wakiwa wapi ndani ya train ama
Unajua complainer si lazima akuwe bibi, anaweza kuwa hata pia ni jirani, asikie huku nimekuwa nikisikia vurugu vurugu nini, masanse wakuje watokelezee waone situation vile inakaa. Huyo mtu hiyo alikuwa amefura fura sijui wapi, one huku bibi anapigwa. Sidhani hapa wanahitaji hizo macomplainer ama nini, wanahitaji tu evidence.
bibi anaweza enda kwa kotini,
Kama mtoto ako hapo na aliona na akasikia nini, hiyo imetosha watu, mtu asukumwe ndani.
bibi anaweza enda kotini aseme nilianguka. Unanipata? Huyo jamaa alisikia, hakuona.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Hata wanaweza ruka mto ya mtoi haelewi. Mtoi sisi tulikuwa tunacheza, mtoi anadhani tunapigana ndio nikaanguka. Ishaifanyika. At the end of the day huyo mama akauliwa na huyo jamaa.
Damn. Ndio.
Alimdunga mavisu. Ilikuwa hiyo design, amempenda, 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 anapeleka kotini, anaambiwa atoke, anamrudisha kwa keja. At the end of the day huyo jamaa alimuua. So
Bland. So wewe nikuulize vile Sonko aliambia mtoi wake apack vitu zake aende, unaona for how long alienda akakaa kwao? Juu kulingana vile anapenda huo nini.
Huyo mdem asharudi mtaani sahi, I guess.
Sasa wanarudi hapo, alafu kuna kitu inaitwa makeup sex. Hey, sa hiyo ndo anaenda kuseti baba yake akipigwa mkwangala pale, anasema imagine baba yangu anaambia tuachane, mambo ya watu wawili usiwahi ingililia, mambo ya watu wawili ni ngumu.
Watu wawili wenye wameonana ndethe. Wenye wameonana ndethe ndethe.
Kwanza pale dem amefall da, hiyo story yao, hiyo kesi yao, yani ninaelewa Sonko, but at
Ni noma. Ni noma. Na hiyo ndio kitu inanishtua sana. At the same time.
the same time hii issue wanafaa waichukulie serious, si mchezo, kwa sababu kulingana vile nilisikia Sonko akisema huyu mtu yeye amekuwa akibitikwa sana,
Ina imagine. Unabitaje? Unajua haifai kufika point ya unapigana.
so the only inafanya ni feel the only reason yenye huyu jamaa ako hapo juu kuna kitu anapata kutoka kwa hiyo familia. Ingekuwa ni familia ina kitu, sidhani huyo jamaa angekuwa na haja, angekuwa labda hata ashamada huo nini, ama angekuwa tu ni mtu wa kawaida.
Na huyo dem angekuwa ashajitoa.
That is the disadvantage kwa hiyo relationship ya hapa. Huyu jamaa ako hapo kwa sababu kuna kitu anapata.
Of course.
Dem naye amependa kwa sababu labda anasuguliwa fiti.
Na hiyo ndio kitu inanishtua mimi kama mzazi wa mtoi dem.
Uko na mtoi dem, hiyo issue utaihandle aje mtu akikupigia mtoi wako, wewe ni mzae?
Mzee, mi mwenyewe sipigi mtoto wangu. Sijawahi guza mtoto wangu na sita, mtoi ni mless, yes. Sijawahi na sitawahi mguza. Nitakuwa nikimuongelesha. Alafu wewe kimwanaume umetoka sijui wapi unakuja unapiga mtoto wangu. Wallahi nakukujia kama ni kibeast nakukujia na rende.
Hata kama mtoi amependa,
Ai, mbaya kwani.
ukienda kunyorosha mtoi wake, mtu wa mtoi wako anamdefend.
Ai.
Kesi zingine ni ngumu yani, kesi zingine ni ngumu.
Pia yeye namuingiza kwa mix sasa, namwambia wewe sijai kuguza, mabare ndo zitakutoa hapa.
Mimi nitamuona, nitamwambia if
Kumuona
nitamuadvise tu viukweli, huyu jamaa be careful, kwa sababu huyu jamaa atakuja kukumada na atakuja kukuumiza. Before it gets there, it's better you separate from this guy.
asikii huyu jamaa namuona wo.
Ni sawa Sonko anaona huyu anapenda. Unajua kumada mtu si lazima ati kuwa umepanga. Kuna ile manslaughter. We nia yako ikuwa huku ukitaka kumada, umempiga tu hiyo bare, labda alikuwa anaumwa na kichwa na hakukwambia amedunda na amesonga, unanipata?
Haikuwa kumada, umempiga tu bare amedunda.
Hiyo ngori inaendea nani?
Endelea jamaa.
Wewe.
Naendea jamaa na hiyo ngori ya manslaughter. So hii situation kama ni kitu huyo jamaa amezoea, umelose mtoi,
Lakini wewe umelose mtoi. Alafu sasa huyo mtoi kama ako na watoi, mama ameenda. Baba ndakas.
baba pia ndani. At the same time, hii story ya Sonko nani anafaa ichukulie serious kama ni kitu amezoea.
Unanipata? Na kubiti na kubiti.
If it is something that amezoea, juu Sonko alisema sio mara ya kwanza. Before it is too late, Sonko inabidi afanye kitu. Inabidi wafanye kitu, hata kama ni mapenzi nini nini, hapo inabidi wafanye kitu. That is all I can say, mzee.
Na kubiti na kubiti na narudi mtaani.